Oi, oi, good news finally, guys, and this is what everyone has been praying for, waiting for to happen, and finally we thank God that it may happen. And indeed hatuwezi fail kusema this hizi ni good news. Mm? Wenye wivu wajinyonge ama ni aje watu wangu? So yani this thing inakalia watu vizuri sana, and that is none other than Kanyari and Tash. Eh? So finally for the first time kila mtu sasa, yani watu wamegeuka, si ile time watu walikuwa wanasema, "Oh, Tash ni mbaya, oh, Kanyari pia ni mbaya, kuna mtu anapaswa kupewa watoto." But right now let me tell you guys, after they settled everything, after they wali make peace, yani kila kitu ina flow, hadi watoto wanafurahia, hadi watoto wenyewe wanajiongea, wanasema that they are happy now and they wako at safe space right now, 'cause you see hii time nani, like hadi watoto sasa hivi wamefurahia. Yani ukisikia Kanyari, wacha niwaambie, kama kuna mtu mwenye najua vizuri sana ajue kufake ni Kanyari. This man ajui kufake. Kama kitu inamuumiza anaisemanga ikiwa raw, hivyo hivyo vile iko. Yes. So mlisikia the other day akisema that yeye ameshalipia watoto school fees ya first term na second term. So ni mtu amejitolea. And also waka mention that watoto sahii wako kwa Tash na wako in safe hands. Remember this is the same same words zenye alitumianga wale watu hii wakiwa kwa Shiro. Ita mwanaenda trip alisema that watoto wako kwa Shiro na kwa kule anajua wako mahali pazuri, so hakuna any danger kitu inaweza wafanyikia wakiwa kule. So the same same words amekuja tena kuzitumia vile watoto wamerudi na vile wameenda kuishi na Tash. 'Cause watu hiyo time watu walikuwa na lot of questions, watu walikuwa wanauliza, now that the Sky and Dani are back from UK, what next? Who will live, who will stay with them? Is it their biological father or wataendelea kuishi na their stepdad? But to others ilikuwa like a shock, ilikuwa shock to them, 'cause remember wengi walikuwa na expect that now that watoto walishatoka kwa mikono ya Tash, wameenda kwa Shiro, na wakirudi wanapaswa waende direct kwa nani? Kwa Kanyari, waishi pale. But kuna kitu walisahau. Kanyari nimwambia ni mtu ameshikana, mtu ako na kazi zake and hawezi afford kupata ile time ya watoto. Hao watoto wanataka mtu ako pale there for them, ako pale wakitoka shule, ako hapo, wakitaka kwenda out dakika hiyo hiyo wanaenda. But Kanyari hawezi, like ana hiyo time, yeah. So sahii watoto wako kwa Tash na kila mtu anajua hivyo, by the way everyone anajua hivyo, but at least for now we can say for once there is peace, na for once hata sisi fans we can feel that peace between these two men na pia katikati ya wale watoto na pia sisi wenyewe we can feel peace kwa our hearts, cause guys, hapo nyuma like kila mtu tu, kila siku kila mtu alikuwa tu anahurumia wale watoto. Hmm? Wengine walikuwa wanahofia, wengine walikuwa na like it's like walikuwa pia wana pressure Kanyari sana, wakimwambia, "Enda chukua watoto wako, huu mwenye mtu mwenye umeachia watoto na Betty ndio alikuwa pale anaishi na huyu mtu, na sahi Betty hayuko, unamwamini aje? Unamwamini kiasi gani?" Hmm? But ilifika mahali Kanyari akaacha kuattack Tash, na the minute aliacha kuattack Tash, that's when hizi vitu zote zilisettle. By the way, vita yote kama mmerealize, wale watu mmekuwa mkifuatilia history ya Betty from day one, mtajua like hii vita yote ilikuwa imeletwa na Kanyari, vile pia yeye alikuwa anasema, "Oh yes, mimi siwezi kinyang'anywa watoto, nikitaka watoto wangu nitaendea, oh sijui Tash ako na nini." Hmm? So watu hiyo time pia hapo ndio watu walikuwa wanapata pia space, pia like pia shetani anajua kujitafutia pia watu wake. Alijua ataingia katikati ya watu, na hapo akishaingia kuna wale wafuasi wake watamfuata, na hapo kutakuwa na two what? Two groups ya Tash. That's why hii jina ya Team Tash, Team Kanyari ilitokeanga. Kuzua kuna nafasi, kuna mahali wanaweza penya waingie, wajiweke, wajisunde pale.
But right now kila kitu iko settled, wame make peace and everything. Wanashindwa watapita wapi, watajifix wapi waseme. So kitu watafanya ni wakubali kile kitu iko, na for sure hata nyinyi bila hata kuambiwa, you can see there is peace kwa watoto wako pia na amani and yeah, mi sioni issue. Ni vile Tash mwenyewe naye si mtu wa kuongea, pia angekuja ajiongelelee, ajiexpress, tujue pia anasimamia wapi, tujue kama pia like, but ukiona mambo iko hivyo, ukiona Kanyari ameanza kumsifu, it means that kila kitu iko sawa. Na nilishawaambia that Tash aliita Kanyari meeting, na hiyo ilikuwa secret meeting, haikuwa ati huko kwa online, cause pia Tash mwenyewe si mtu wa online. Unajua mtu wa online hupigia mambo zake kwa online, akienda patane mtu si wa online, hakuna vile atamleta online, atamforce. Watapigia businesses zao kule nyuma ya tent. Na hivyo ndo walipigia mambo zao nyuma ya tent. This guy akamwambia tu vizuri, kama unataka tu tuishi na amani, kama unataka watoto pia waheal haraka, hizi drama zote kushinda ukiniattack hazisaidii. And for sure zilikuwa zinasaidia. Kwanza zilikuwa zina make the matter worse, zilikuwa zinafanya hii kitu ikuwa worse kabisa. Yes, but at least hata hii kwenda UK, by the way, pia ilipunguza manini kidogo, na pia ikapunguzia wale watoto. Remember, kuna this time Sky aliulizwa anafeelaje that ako UK, ako nchi ingine, yani ameacha Kenya amekuja huku, akasema yeye kwanza anafeel ako sawa kabisa, ako at peace cause huku hakuna mtu anashinda kumuulizia mambo ya mamake. That means hii mambo yote ilikuwa inamuuma sana. Ignore the notification, guys. Ilikuwa inamuhurt akienda kwa duka kila mtu, yani tu human beings sometimes bwana, kuna vitu za kuuliza mtoto na zingine tu unanyamazia tu. Yeah, so hivyo ndo kulikuwa hivyo, mambo ndo ilikuwa kwenda UK kwao kulipia punguza mambo mingi kwa mtandao. Na hiyo shosho yao ndo huyo, hatujui kulienda aje, hataki kusema anakuja lini. Pia yeye amenyamaza, so pia yeye mambo yake hatuwezi jua sana, but pia yeye ni kama ameamua kuchoose peace, ameamua kuchoose peace, angoje ile siku ataland Kenya ajue vile kutaenda. We, mambo ni mingi, yeah. So mimi sijui guys, what do you think about the video, by the way? Na kama bado huja subscribe and you are still watching this video, guys, I don't know what you're waiting for. Make sure you subscribe, give this video a thumbs up, and also remember to turn on the notification bell for more videos. Kwa wageni, karibuni sana and feel at home. To my returning subscribers, sijui niwape nini. Thank you so much for the support, guys, for coming back to support what I do. Thank you so much and be blessed. Watu wa negativity, asina kinyongo na nyinyi, nyie tu keep doing what you do because that is what you love doing, eh? Na siwezi wa change. Yes, so kuna peace finally. Mtu asikuja kusema ati Tash na Kanyari wako na beef. No, hakuna beef. Ukisema wako na beef utakuwa ukidanganya. Cause Kanyari mwenyewe mnamjua ni mtu wa like, Kanyari ni kama karibu azaliwe mwanamke. Like afungi, anyamazi, akisikia tu kitu anafeel tu kuitoa hiyo mara hiyo hiyo. So ukisikia akisema that Tash ni yeye atakaa na watoto for the time being, mi nikioa tutajua vile nitachukua watoto niishi na wao. Ni kumaanisha ule mtu wako anaishi na watoi wake anamtrust na wako in peace, cause huwezi kaa na amani na huwezi anza kusifu ku praise your enemy. No. Huwezi praise your enemy. So hapa mambo iko vula, mambo iko fiti kati ya Tash na Kanyari. And the kids are also happy. So hizo ni good news, by the way. Good news kabisa. Mimi nao support. Waendelee hivyo hivyo, wasifanye watoto wa Betty wakae na kuhangaika ama nini. Vile aliwaachia watoto, vile Betty akiwa live alikuwa naishi, wacha waishi tu hivyo. Peace, peace, peace.
Na hivyo ndo tunataka. So kwa this video tutafungia hapo, tutafika hapo. Kama huja subscribe, tafadhali nakukumbusha tena, make sure umesubscribe. Remember guys, we are on road to 10K subscribers, so tafadhali kama huja subscribe, do that, share to your friend, mwambie subscribe, si ndio? Tugrow pamoja. Yes, so bye bye. Nakupenda sana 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 guys. Bye.